Mtazamaji mpendwa wa kipindi hiki unachokipenda cha Inawezekana, nachukua nafasi kwa mara nyingine tena kukaribisha kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kinakujia hewani masaa na siku kama ya leo. Mungu akubariki sana. Kwa wale ambao tunakutana nao kwa mara ya kwanza, naitwa Mchungaji Caleb Mulewa kutoka Mumias Kamashia. Nimeokoka na mpenda sana Bwana Yesu. Na furaha kukuletea kipindi hiki ili Mungu kutumia kwa kipindi hiki akakupe tumaini na mambo ambayo yamekuwa magumu kwako yaanze kuwezekana kuanzia hii leo katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuweze kusoma pamoja kitabu cha Luka, neno takatifu kutoka kwa Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza, nasoma kuanzia mstari wa 26 mpaka 37. Biblia inasema hivi: mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Narudia, nasoma Luka 1 mstari wa 26 mpaka 37. Luke chapter 1 verse 26 up to 37. Mstari wa 26, mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Mstari wa 27, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Mstari wa 28, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Malaika alipomwambia mpendwa ya kwamba akampa salamu kwanza na akamwambia ya kwamba umebarikiwa Mariamu. Biblia inasema Mariamu alifadhaika. Kiingereza kinasema she was greatly troubled. Ninajua ninaongea na mtu leo hii, you are troubled, your heart is troubled. Moyo wako una wasiwasi, moyo wako unahangaika. Nataka uweze kuelewa mpendwa, inawezekana katika hali yako ya kuhangaika Mungu akutokee, na ninaomba leo usiku wa leo Mungu wangu akutokee katika jina la Yesu Kristo. Malaika alipokuja kwa huyu binti hakukuja bure, alikuja na ujumbe. Leo hii naelewa, na wewe nataka uelewe, nimetumwa kwako na ujumbe, sijakuja bure, nimetumwa kwako na ujumbe. Ujumbe ni kwamba inawezekana katika hali unayopitia Mungu anaweza akakuinua, Mungu anaweza akakuokota, Mungu anaweza akakutenda mema. Malaika alimwambia usiogope Mariamu, nami nakutangazia leo, usiogope ewe ndugu, usiogope ewe dada, kwa yale ambayo unapitia. Kuanzia leo ondoa hofu, ondoa wasiwasi. Mungu yuko pamoja nawe, atakutokea, atakutenda mema. Oh, haleluya! Jina la Bwana na libarikiwe. Nataka uweze kuelewa, malaika alipomwambia usiogope, akamwambia maana yake umebarikiwa. Nataka uelewe mpendwa, iwapo unanisikiza usiku huu wa leo, umempa Yesu maisha, umeokoka kutoka kwa dhambi, umemwamini Kristo kama Mwokozi na Bwana maisha yako, nataka nikwambie that is the wisest decision you have ever made. Usiogope kuanzia leo hii, usiogope. Mungu atatenda kitu kipya, Mungu atatenda jambo jipya. Anasema, tazama ninatenda jambo jipya, utaliona likitokea, litachipuka na utaliona. Nimetumwa nikutangazie leo hii, usiogope licha ya hali ambazo umetishiwa maisha. Huenda umetishiwa maisha, huenda umekumbana na hali ngumu za kimaisha mpaka unaogopa. Nimetumwa nikwambie leo, jipe moyo, Mungu atakutendea mema. Jipe moyo mpendwa, Bwana atakutokea. Ninajua ninaongea na mtu ambaye amevunjika moyo. You have been discouraged by what you are going through. Kama ni maombi umeomba haujaona jawabu hata moja. Kama ni kutoa umemtolea Bwana lakini haujaona matokeo. Nimetumwa kwako leo, jipe moyo, usiogope, Bwana atakutokea, Bwana atakutenda mema. Inawezekana Mungu akutokee.
Biblia inasema malaika akamwambia usiogope, maana umebarikiwa. Kiingereza kinasema vizuri, you have been favored by the Lord. Nataka nikwambie mpendwa, licha hali ambazo unapitia, angalia hali ya Mariamu. Mariamu alikuwa na upweke, alikuwa peke yake, hana mtu wa kumtia moyo, lakini Mungu alituma malaika akamtia moyo. Elewa mpendwa, wakati umebaki peke yako, wakati huenda unalia machozi, wakati una maswali kama Mariamu alikuwa na maswali, akaanza kujiuliza, salamu hii ni ya nini? Salamu hii ni ya nini? Ninaongea na mtazamaji, msikilizaji mpendwa, ambao umejaa maswali, umejiuliza maswali ambayo hayana majibu. Leo nimetumwa kwako nikwambie kuna jawabu. Yesu ndiye jibu na jawabu lako katika jina la Yesu Kristo. Ukimwamini huyu Yesu, usadiki ya kwamba yuko pamoja nawe. Nimetumwa nikwambie, jipe moyo, atakuonekania. Jipe moyo, atakunyanyua kwa hali zako. Malaika akamwambia umebarikiwa, you have been favored by the Lord, kwa maana unaenda kuchukua mimba. Ukishachukua mimba utamzaa mtoto kijana, mtoto mwanaume, na utamwita jina lake Yesu, Yesu Kristo. Wapendwa, elewa mpendwa, nikwambie, the probability of detecting whether an expectant mother is to give birth to a boy or a girl, a baby boy or a girl, it is a half. Lakini nataka nikwambie mambo ya Mungu ni ya assurance, sio mambo ya probability ya half. Hapana, ni mambo ya assurance. Malaika anamwambia utachukua mimba. Haleluya! Nataka uweze kuelewa, alimwambia utachukua mimba na utamzaa mtoto kijana. Mungu ana uhakika. God has an assurance for each one of us. Mungu ana mpango mahususi, mpango wa uhakika. Akishasema nitakubariki, haijalishi inachukua miaka mingapi. Nimetumwa nikutangazie leo, Mungu ni mwaminifu. Akisema atakubariki, hata kama itachukua miaka nenda miaka rudi, usiogope, usikate tamaa. Bwana ni mwaminifu, atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Malaika akamwambia ukishachukua mimba utamzaa mtoto mwanaume, mpaka anamwambia na jina. Nataka uelewe mpendwa, ni Mungu anayekujua, ni Mungu anaelewa mapito yako, ni Mungu anaelewa hali zako, ni Mungu anaelewa yale unapitia. Mungu anasema, na akishasema, God has a final say. Nataka nikuambie leo, huenda umeambiwa mambo mengi, mambo ya kukuvunja moyo, mambo ya kukatisha tamaa, mambo ya kuvunja matumaini yako. Nimetumwa kwako leo nikwambie, God has the final say over your situation, over your life. God has the final say. Mungu akishasema hapana, inabaki ni hapana. Bwana akisema ndio, hakuna atakaye kanusha. Na leo nimetuma kwako nikwambie, the promises of God are yes and amen. Sema hallelujah. The promises of God upon your life. Mungu amesema nitakubariki, na nataka uelewe, kama hata itachukua miaka, Mungu akishasema itatimia, hautakufa mpaka ubarikiwe. Biblia inasema Mariamu baada alikuwa na maswali, akauliza malaika, itakuwaje? Nimekuambia naongea nao mpendwa, na najua una maswali, maswali kama ya Mariamu. Ninaomba usiku wa leo kabla uweze kulala, Mungu ajibu maswali yako kupitia kwa ujumbe huu, upate jawabu la maswali yako katika jina la Yesu. Mariamu akasema, itakuwaje? Maana mimi ni bikira, sijawahi mjua mwanaume tangu nilipozaliwa. Sikia mpendwa, nikwambie, watu wengi wana maswali leo hii kuhusu shida wanazopitia, kuhusu hali wanazopitia. Hata wengine Mungu akisema kwa neno lake ya kwamba atatenda, bado wana maswali. Nimetumwa kwako leo, amini neno la Mungu, amini vile limekuja kwako. Hata leo hii amini ya kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani mbele za Bwana.
Biblia inasema malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakukujilia juu yako. Akisha kujilia juu yako, hiyo mimba ambayo utapata ni uweza Roho Mtakatifu. Oh, haleluya! Nimetumwa kwako leo mpendwa. Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya mtu, you become another man. Haijalishi hali yako ya sasa, achilia usiku wa leo Roho Mtakatifu ashuke kwako, mambo yako yatabadilika, hali zako zitabadilika, maisha yako yatabadilika. Nimetumwa nikutangazie leo, mahala alipo Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Mahala anashuka Roho Mtakatifu, hata kama ni magonjwa yamechukua miaka nenda miaka rudi, Roho Mtakatifu akishuka mahali ulipo, pale pale ulipo mpendwa, utapokea uponyaji. Na ninakutangazia leo, Roho Mtakatifu ashuke kwako leo, ashuke kwa hali yako, ashuke kwa kung'ang'ana kwako. We ambao umekamatwa na mapepo, ninaachilia Roho Mtakatifu ashuke kwa maisha yako sasa, ashuke kwa hali yako sasa, upokee uponyaji, upokee ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, upokee afya na uzima in the name of Jesus. Roho Mtakatifu atashuka juu ya Mariamu. Malaika akamwambia Mariamu, akaambiwa usiogope, maana umebarikiwa na Mungu. Akafadhaika. Nataka uelewe mpendwa, alipofadhaika malaika alimtia moyo. Ninaomba kwa hali yako inayosababisha ufadhaike, Mungu akutie moyo leo hii. Jipe moyo katika jina la Yesu. Wewe ni zaidi ya mshindi. Ninaelewa mpendwa, wa Filipi 1:6 inasema yeye aliyeanzisha kazi njema ya wokovu ndani mwetu ataipeleka mpaka siku ya Bwana. Ninakutia moyo leo, yeye aliyeanzisha kazi njema ya wokovu ndani mwako, hata kama unapitia ups and downs, mapito ya milima na mabonde, jipe moyo leo. Yeye aliyekuokoa ni mwaminifu mpendwa. Elewa, yeye aliyekuokoa ni mwaminifu, mtu wa Mungu. Pokea neema hiyo leo, pokea baraka hizo leo. Elewa Mungu anasimama nawe. Jipe moyo mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema malaika akamwambia na akamwambia hata Elisabethi ana mimba ya miezi 6. Haleluya! Anaendelea kumpa ushuhuda, malaika anampa ushuhuda. Na ninaomba Mungu leo kwamba kwa hali yako ambayo unapitia atakuletea watu wa ushuhuda, ili imani yako ijengeke, ili imani yako isimame katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, elewa kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Biblia inasema binti huyu alipofadhaika akashuku, akasema itakuwaje? Malaika akamwambia ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Nataka uelewe mpendwa, huenda umejaribu njia nyingi, umejaribu watu tofauti, mambo yako na hali yako imebaki vile ilivyo, lakini leo inua macho yako leo mpendwa, inua imani yako, umtazame Yesu Kristo. Fix your eyes unto Jesus, the author and finisher of our faith. Ukiinua imani yako kwa Yesu, nimetumwa nikutangazie yote inawezekana. Ninajua ninaongea na mtu, you are almost giving up. Nimetumwa nikutangazie, don't give up. Inawezekana Mungu akuokote, inawezekana Mungu akuinue, inawezekana Mungu aponye magonjwa yako. Sikiliza mpendwa, when people have given up on you, when everybody is speaking against you, when people are discouraging you, when it appears nobody is for you, nimetumwa nikwambie mpendwa, huo ndio wakati Mungu atakushughulikia, huo ndio wakati Mungu atakuonekania, huo ndio wakati Mungu atashuka kwa hali yako. Ninajua ninaongea na mtu, you feel you are rejected, you feel umefika kwa ukuta, umefika pembeni, unaona hakuna matumaini mbele. Nimetumwa nikutangazie, inawezekana Mungu apindue vitu chini juu na juu chini kwa ajili ya utukufu wake. Katika hali ambayo unapitia, nimetumwa kwako usikate tamaa, nimetumwa kwako usijue. Huenda umeoa na kuolewa, umeoa wakienda, umeolewa ukienda, na mpaka umekata tamaa. Nimetumwa kwako leo, Mungu anaweza Ataingilia kwa hali yako leo usiku huu. Achilia Mungu aingilia hali yako. Ninaongea na mtu mpendwa ambaye amejaa mawazo, maswali yamekuletea mawazo chungu nzima. Moyo wako umejaa maswali, moyo wako umejaa mawazo, unatamani hata labda ujiue, unatamani ukate tamaa, unatamani ya kwamba umefika mwisho, afadhali hata ufe. Nimetumwa nikutangazie, usijiue mpendwa, usife. Bado kuna matumaini, bado lipo tumaini. Kwa Yesu lipo tumaini. Sikiliza mtu wa Mungu, ninajua ninaongea na mtu umeumwa na kichwa, kichwa kinakuuma, si ya kwamba wewe ni mgonjwa, lakini ni sababu ya mawazo. Tumbo linakusokota, linakuuma usiku na mchana, pamoja na kichwa. Si kwa sababu wewe ni mgonjwa. Umeenda kwa madaktari na hospitalini, wamepima mpaka wamekuambia hamna ugonjwa. Tatizo liko wapi? Tatizo ni mawazo. Ninataka uelewe leo hii, Mungu ataingilia kati. Ninakutabiria leo, Mungu anaingilia maisha yako, Mungu anaingilia hali yako, Mungu anaponya magonjwa yako. Haya magonjwa ambayo yamekusumbua, ninakutabiria usiku wa leo, pokea afya na uponyaji kwa kupigwa kwa Yesu. Naachilia uponyaji kwako kwa kupigwa kwa Yesu. Naachilia ushindi kwako kwa kupigwa kwa Yesu. Pona hayo magonjwa ya tumbo, pona hayo maumivu ya mgongo, pona hayo maumivu ya kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Sikia mpendwa, sio wewe wa kwanza kuwa na shida, sio wa kwanza kuwa na mawazo. Nataka uelewe, utulie. Mzima na maisha ni ya maana kuliko mambo unayowazia. Mambo unayowazia ni temporary, ni mambo ya muda tu. Vitu unavyowaza kuvihusu ni temporary. Kuna watu wamewaza mpaka vile wamewaza, wamefika mahali wameamini ni kama COVID-19 imewakamata. Nataka nikutangazie leo, sio COVID-19 ambayo imekupata, ni mawazo inakusumbua. Jiachilie mbele za Mungu leo, jiachilie mbele za Mungu leo. Nimetumwa kwako na neno la tumaini. Utaishi, utaona wema wa Bwana, utaishi, utasonga mbele. Mungu wangu atakutetea, Mungu wangu atasimama nawe. Inawezekana. Malaika akamwambia ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Nataka uelewe mpendwa, kuna mahali waganga wanashindwa, kunafika wakati kinaumana, lakini kwa Mungu hakuna jambo ambalo linamshinda. Kwa Mungu nataka uelewe, hakuna jambo linaloshinda Mungu. Najua umejaribu watu wengi, umejaribu hali tofauti, haujapata tofauti. Nataka nikurudishe leo hii, mawazo yako yamrudie Mungu, imani yako imrudie Mungu. Geuka leo hii mpendwa, amini Yesu ndani ya maisha yako, amini Yesu kwa hali yako leo, na kuambia itawezekana katika jina la Yesu. Mungu ataingilia kati. Bwana akishachukua usukani, oh hallelujah. When God takes over, I love that. When God takes over, it shall be over, my brother. When God takes over, it shall be over, my sister. Nataka nikwambie leo, no problem is permanent. Every problem you are passing through, it is temporary. Leo ipo, lakini kesho haipo. Tunaye Mungu anaishi, aliishi jana, anaishi leo na ataishi milele. The devil is the same yesterday, today, but it's not the same forever. But Jesus, I say, but Jesus is the same yesterday, he's the same today, and he's the same forever. A man who never changes, but he changes lives, he changes situations. Anaweza akakubadilisha leo. Usiku wa leo ninamuita Mungu akubadilishe, ninamuita Mungu abadilishe hali yako. Ninajua shetani amekupepeta na mawazo, umepepetwa na mawazo kama ngano, umepepetwa na hali ngumu ya maisha. Leo hii namuita Yesu, Yesu akakutetee, Yesu asimame nawe, Yesu akupiganie. Kwa jina la Yesu uwe mzima kuanzia leo. Ninaongea na mtu, ninajua umejaribu mradi. Unapoanza miradi unavunjwa moyo mpaka unaacha. You give up so easily. Mungu amenituma kwako mpendwa na neno la tumaini. Hakuna jambo lisilowezekana.
Mungu anaweza akakusimamisha. Mungu anaweza akakuinua tena. Mungu anaweza, mpendwa, akakuokota tena pale pale ulipoangukia. Nimetumwa nikutangazie leo, Mungu anakuchukua, Mungu anakusimamisha, Mungu anakuamsha upya katika jina la Yesu. Asante Bwana. Mungu ni mwaminifu, anaweza mambo yote, iwe ni mambo ya kiroho. Mungu anaweza akafufua maisha yako ambayo amerudi nyuma kiroho. Hata kama umerudi nyuma kiroho, nimetumwa kwako usiku wa leo, inawezekana Mungu akufufue. Hata kama umefilisika kiuchumi, nimetumwa kwako leo, hakuna jambo lisilowezekana. Inawezekana Mungu akufufue kiuchumi. Nimeona wengi mpendwa, biashara zilifilisika zikawa zimeanguka, lakini waliporejelea Mungu, Mungu alifungua mlango. Where there appears to be no way, I want to declare God will make a way where there seems to be no way. Mungu akufanyie nafasi. Mungu akufanyie njia leo hii. Mungu akuondolee maadui. Mungu akufungulie mlango mkubwa ili uone uaminifu wa Bwana, ili uone wema wa Bwana. Sikia mpendwa uliye hapo unayenitazama, Mungu ni mwaminifu kwako. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Anatamani tu mpe moyo wako, anatamani tu mrudie. Ukishamrudia naye ataanza kukuinua. Sikia mpendwa, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Nimeona Mungu akitenda. Ninakumbuka kwa maisha yangu nilikuwa na mguu mdogo sana. Mguu wangu nilikuwa naenda kwa fundi wa viatu, ninakanyaga mguu kwa karatasi carton, anachora mguu wangu, akishachora ndipo nishonewe kiatu. Kiatu changu hakikupatikana mahali popote kwa duka lolote size ya kunitosha, lakini Bwana apewe sifa. Nilikuwa naenda fundi, akishachora anashona kiatu, kisha naenda kulipia, alafu nakichukua. Ikafika wakati baada ya kuokoka nikaendelea na hayo maisha. Nikafika mahali mpendwa, nikasoma hili neno ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ikawa siku moja naomba na kufunga, nikamwambia Mungu, inawezekana uniongeze hata angalau mguu wangu uwe mkubwa, nipate kiatu changu kwa duka. Nataka nikwambie mpendwa, Mungu ni mwaminifu. Hajibu maombi tu ya vitu vya kiroho peke yake, hata vya kikawaida. Mungu ni mwaminifu. Nimesimama hapa leo kwenye runinga hii ya Pendo kama ushuhuda ya kwamba inawezekana. Nataka nikwambie, ilichukua karibu mwaka mmoja, Mungu akajibu maombi yangu. Mwili wangu ulikuwa mdogo mdogo sana mpendwa, na Mungu akaniongeza, ikawa hata kiatu sasa mguu wangu ukaongezeka, na mpaka wa kutokea wakati ule mpaka wa leo huu siendelei kwenda kwa fundi achore kiatu cha mguu wangu. Hapana, nanunua kiatu kwa duka. Maana gani? Mungu ameshanipanua. Nataka nikwambie mpendwa, haijalishi hali unayopitia, haijalishi mazingira ambayo uko ndani, nimetumwa kwako kama ushuhuda. Inawezekana. Oh, haleluya! Inawezekana hata kama hali unayopitia ni ya kimaumbile, nimetumwa nikutabirie, jipe moyo, usiogope. Inawezekana Mungu akutembelee, inawezekana Mungu akutende mema. Nakumbuka mpendwa, kuna miaka tulifukuzwa kwa shamba mchana mchana, tukafukuzwa, tukaambiwa sisi ni wakosa kabila, tukafukuzwa, ikawa ni huruma, tukahurumiwa na watu. Tulikuwa hosted na kanisa moja ambalo lilikuwa hapo karibu, tukakaa pale zaidi ya miezi 6, tunakaa kwa kanisa, maana tumetumuliwa mbio, sababu baba yangu alizaliwa out of wedlock. Sikia nikwambie mpendwa, Mungu anaokota watu hata waliozaliwa nje ya ndoa. Mungu ni baba yao. Oh, haleluya! Tulipofukuzwa tukapokelewa na kanisa, sisi tukawa ni mali ya kanisa. Nataka nikwambie mpendwa, Mungu halali wala hasinzii, ako macho masaa 24 ila kutende mema, ako macho masaa 24 ila kukumbuke.
Ako macho masaa 24 ila akuokoe kwa hali unayopitia. Sikiliza mpendwa, baada ya miezi 6 hivi tukakumbukwa na Mungu. Mungu akatusaidia, akafungua milango ya fedha, shamba likapatikana, likanunuliwa. Tukamshukuru Mungu, tukamwambia Bwana, hakika unastahili, hakika hakuna jambo lisilowezekana kwako. Na mahali tulifukuzwa na mahali tunakaa mpaka leo, it is a better place than mahali tulihamishwa. Nataka nikwambie mpendwa, hali ambazo unapitia, changamoto ambazo unapitia ni za muda, ni za muda mpendwa. They are not permanent, they are temporary. Ni ushuhuda Mungu anakutengenezea, kama alivyotufanyia ushuhuda, ni ushuhuda pia Mungu anakutengenezea. Wanaokufukuza leo hii wanadhania wanakuweza, kumbe wanakupeleka kwa hatima yako, wanakupeleka kwa destiny yako. Nimetumwa nikwambie, wanaokudharau leo wanakupeleka kwa hatima yako. You have a great destiny. Na nimetumwa nikutabirie wale wanaokufukuza, wale wanaokukataa, wale wanaokutesa, wanadhania ni wewe wanatesa, kumbe wanakusukuma kwa destiny yako. Na ninaomba Mungu leo hii afungue macho yako, afungue masikio yako ya ndani, uelewe hautafilisika, uelewe hautakwama, uelewe hautashindwa, maana Mungu amekuchagua tangu mwanzo. Mungu alikuita kabla aweke misingi ya dunia, alikuweka katika tumbo la mama, akajua utazaliwa, utapitia kwa yale unayopitia, lakini baada ya muda utatoka pale. Mpendwa mtazamaji mpendwa, elewa kuna matumaini. Nataka nikukumbushe leo hii, mimi naishi kwa furaha sababu Mungu amenitendea na anaendelea kutenda. Yule Mungu aliyenitendea anaweza akakutendea. Yule Mungu aliyenisaidia anaweza akakusaidia. Amini Mungu, hakuna jambo mpendwa lisilowezekana kwa Mungu. Nimetumwa nikuletee ushuhuda ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Yale unayowazia kama ni mema katika Bwana yanawezekana. Hata hiyo nyumba ambayo unatamani kujenga, wengine wameanza msingi, imefika mahali ni kama imekwama. Nimetumwa leo nikwambie inawezekana. Mungu akuinue kutoka pale, ikamilike na uone utukufu wa Bwana. Umetamani mambo mengi, hata katika huduma umeanza vitu kwa huduma, inawezekana ni kurekodi CD ya nyimbo na hata mahubiri, lakini imefika mahali imekwama. Nimetumwa leo nikukwamue. Inawezekana Mungu akuinue. Hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mungu. Mungu aliyeinua waimbaji wengi, natamani na kuomba leo hii nawe pia akakuinue. Mungu aliyeinua watu wake leo hii nakutabiria pia Mungu akuinue. Inawezekana. Malaika alimwambia huyu binti, inawezekana. Roho Mtakatifu atashuka kwako na kila jambo litawezekana. Nataka uelewe mpendwa, mambo ambayo unajaribu na yanashindikana, usiangalie na macho ya nje, tazama kwa macho ya ndani na uamini Mungu. Nataka uelewe mpendwa, Mungu anaweza mambo yote, yawe ni mambo ya kielimu, yawe ni mambo ya kimaisha, yawe ni mambo ya social life, yawe ni mambo ya afya, yawe ni mambo ya kiuchumi, yawe ni mambo ya kiuponyaji. Mungu anaweza yote. Nimetumwa nikwambie, Mungu anaweza yote. Hayo magonjwa ambayo yanakuletea wasiwasi, Mungu anaweza yote. Hakuna mtu alikufa msalabani isipokuwa mmoja tu ambaye anaweza yote, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Na alipokuwa msalabani akasema yote yamekwisha. Ukimwamini Yesu inawezekana. Nataka uelewe leo hii, inawezekana Mungu akutende mema, inawezekana Mungu aponye maisha yako, inawezekana Mungu akuinue katika jina la Yesu. Nataka uelewe mpendwa, yale ambayo yamekushinda, yale ambayo watu wamekuangalia wakasema huyu hatafanikiwa. Huenda watu wamekuambia mambo, wamesema huyu hataendelea, huyu hatafanya chochote kizuri. Nimetumwa kwako nikwambie, amini Mungu, kuanzia leo yatawezekana.
Amini Mungu mpendwa, yatawezekana. Yale ambayo umejaribu yakaanguka, nataka tena uanze kuyafufua. Kuna matumaini, anza kuyafufua. Biblia inasema kuna matumaini kwa mti uliokatwa, unaweza kumea tena. Nataka uelewe mpendwa, leo hii inawezekana Mungu akufufue tena, inawezekana Mungu akukumbuke tena. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Elewa mtu wa Mungu, Bwana ni mwaminifu. Pale pale ulipo, nataka kuanzia leo ujipe moyo, usiwe na wasiwasi, ujipe moyo, usifadhaike. Mwamini Mungu, Bwana atasimama nawe, Bwana atapigana kinyume na maadui zako. Biblia inasema wewe ni mboni ya jicho la Bwana, anayekuguza wewe anaguza mboni ya jicho la Bwana. Elewa maana yake, you are so precious before God. Nataka uelewe mpendwa, usikate tamaa. You are precious before God. Wewe ni wa dhamani sana mbele za Mungu, na Mungu atasimama nawe. Mungu atapigana vita vyako, atasimama nao mpendwa, atapigana kinyume na adui zako katika jina la Yesu. Na ninamuomba Mungu leo hii usiku kabla ulale, Bwana atete pamoja na wanaoteta nawe. Bwana apigane kinyume na maadui zako leo. Bwana kuondolee vita ambavyo umepitia muda mrefu. Bwana aingilie kati ya moyo wako, masuala ambayo umekuwa nayo, Bwana afanyike jibu na jawabu kwa ajili ya shida zako. Wewe unapita katika moto wa maisha, ninatangaza na kutabiri leo, Bwana anaingia katika huo moto. Roho Mtakatifu ashuke katika moto unaopitia katika jina la Yesu Kristo. Ninaishi upako juu yangu, nikutabirie wewe uliye mgonjwa, upokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria mpendwa, wewe uliyevunjika moyo, anza kuinuka sasa, anza kumshukuru Mungu sasa pale pale ulipo. Roho Mtakatifu ameshuka, ameshuka kwako. Jipe moyo, anza kumshukuru Bwana, anza kumsifu Bwana, maana ameingilia kati ya shida zako na hali zako. Natangaza leo Bwana ame take over. God has taken over your problems. God has taken over your battles. God has taken over your issues in the name of Jesus. Hayo magonjwa ambayo umeita yako, amekuponya, amekuinua. Ninataka niombe pamoja nawe usiku wa leo katika jina la Yesu. Inamisha kichwa chako katika jina la Yesu na ufunike macho yako. Kama haujampa Yesu maisha na ungependa uokoke, rudia haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Nimesikia neno lako ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwako, na kuamini, naokoka kuanzia leo na kukiri, ingia ndani mwangu, ufanyike Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Wewe ambao umeokoka, jiunge na kanisa la kiroho linalofundisha na kuhubiri injili iliyo hai. Waambie mchungaji umeokoka kupitia kwa chombo cha Pendo TV ili akaweze kushauri na kukutia moyo ukue. Naomba pamoja na mtazamaji wangu, wewe uliye na hali ngumu, weka mkono wako kwenye television nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, natangaza na kutabiria mtazamaji wangu ya kwamba kila jambo mbele zako akiamini inawezekana. Baba, natabiri kwa maisha yake mambo ambayo amepitia magumu ya maisha, magonjwa mazito, kuvunjika moyo, yakavunjike kuanzia sasa. Apokee nguvu, apokee matumaini, apokee uponyaji, apokee ushindi kuanzia sasa, na kubariki na kuinua, uwe na matumaini na mwanzo mpya kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki na kutende mema. Asante. Unaweza wasiliana nami kwa nambari hiyo ambayo unaiona kwenye television yako. Mungu akubariki mpaka wakati ujao, saa na wakati kama huu. Amen.